Basi nimekutana na ule mdwanzi rafiki yangu, kaniwakia vibaya mno mtaani hapa.
Ni dozi Manuel wa kule juu.
Sasa
Oe, mimi nilishakuonya ujue, nilishakusisitiza sana kuhusu huyo mwamba. Sasa umeingia kwenye chaka lake tena, vipi kwani?
Oya babu, kumbuka na mimi pia nina hisia unajua. Afu oya, mdogo wake nimetokea kumwelewa kichizi, yani yote kwa sababu ya mdogo wake unajua hapa.
Hivi wewe, nilishakwambia yule ni kichaa, yule ni chizi. Matukio ambayo ameshatufanyia wewe mwenyewe unayajua vizuri, unajitoa ufahamu. Ndugu yangu, yule katoka jela, alafu hayo matukio yako unamhusisha na mke wangu. Babu, naomba unisikilize kwa makini. Naomba matukio yako usimhusishe mke wangu, tutakuja kuonana wabaya. Fanya mambo yako, maliza mwenyewe. Mke wangu muache, atakuja kuumia. Ndugu yangu, sitokuelewa, sitokuelewa. Mambo yako yafanye mwenyewe, si wanielewa?
Sasa hapo unanipa lawama unajua kama mkubwa. Yaani hapo unanipa lawama zisizokuwa na mpango wala.